Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Nimeona mambo imechemuka kila mahali, watu wanaongea sana sana sana. Watu wanaongea kuhusu Matiang'i, Natembeya, sijui nani, sijui na, yaani watu wanaongea sana. Na mimi nataka niseme Matiang'i hajaongea kitu yoyote tangu arudi Kenya, ametulia. Natembeya ndio tunaona najaribu kumobilize Waluhya wakuwe pamoja, na ninashukuru Waluhya saa hii wameonyesha nia ya kukuja pamoja, ama nasema Waluhya wako pamoja kwa sababu wameshajua wameumia sana na hawatatumika tena, kwa sababu sisi ambao tunatembea ground tunaangalia ground iko sawa na Waluhya wameshikana. Na mimi nataka niambie Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, tumeona Kimani Ichung'wah ako na kiherehere sana, anatishia watu venye ni mwanaume venye sijui nini, yaani anaongea mambo mingi. But mimi nataka niambie Kimani Ichung'wah kitu moja, ya kwamba unaweza ongea hata kama nini itafanyika, unaweza ongea hata Ruto ataenda, basi tuseme venye mnajipiga kifua wewe Kimani Ichung'wah na yule mtu mfupi Senator Cherargei, unaweza jipiga kifua, mjipige, yes, Ruto aende miaka 10, alafu tunajua ataenda nyumbani, kuna president mwingine ataingia. Unajua president mwingine akishaingia, the same mna treat watu, hata the same huyu atawatreat, kwa sababu government itakuwa ingine. Na mimi nataka niambie Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro alikuwa na mdomo sana. Jifunze kwa Ndindi Nyoro. Alikuwa na mdomo. Saa hii haongei. But anyway, nataka niambie watu wale wako kwa government. Tumeona mnatishia watu sana. Na mnasema Matiang'i sijui aliua, sijui Matiang'i alifanya nini. Unajua mimi nataka niambie hii government ambayo iko, serikali ya Uhuru Kenyatta na serikali ya Ruto huwezi linganisha pamoja. Kwa nini nasema hivyo? Serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa better kuliko hii serikali ambayo iko ndani saa hii, na vijana wetu wengi wameudhiwa, wamama, watu wako kwa wheelchair, wengine ni viwete, wengine wamegwama Kenyatta, hawajaienda kuangaliliwa. Yaani hata kuna polisi wengine wamekuwa viwete kwa hii government. Kuna polisi ni viwete venye tunaongea na wajapata fidia. Mimi nakumbuka kuna wakati nimeenda nyumbani Kakamega, nikakuta polisi analetwa kotini na wheelchair. Ako na kesi. Sijui nini ilifanyika. Akaenda maandamano, akapigwa, akakosa kuingia kazini wiki 2 akiwa hospitali, akafutwa. Wakati amefutwa, ameenda kotini kushtaki, anataka justice. Kutoka ile wakati wa maandamano mpaka leo hii huyo polisi hajaipata justice, anazungushwa tu. Na sio kwa sababu ataliacha kazi, amekataa kazi. Huyu mtu alienda maandamano akapigwa na Mob Justice, akaenda hospitali akakaa wiki 2, akafutwa kazi, ameenda kupata justice, anazungushwa tu. So mimi naamini ya kwamba sisi kama Wakenya tuko kwa shida, na naona mambo ya Matiang'i imeleta shida, tumbo joto. But mimi nataka niambie wale watu wanaongea story ya Matiang'i, story ni Mkenya, Matiang'i ni Mkenya kama sisi. Jana juzi tumeona mambo ya Orengo pia imeleta shida, ati kwa sababu Orengo ameenda ameonana na Wamunyoro. Nataka niambie Orengo na ile timu yote, kutowapo tu ile broker Morara, nataka niwaambie kama mtashikana na nchi ipate ukombozi, shikaneni. Na mimi nataka niseme kuna baadhi, nataka niombe viongozi mtoe tamaa mbele. Mkiweka tamaa nchi inaenda kuzama. Kwa sababu kama Martha Karua atasimama, George Wajackoyah asimame, Kalonzo asimame, Matiang'i asimame, inaonyesha hampendi nchi yetu ya Kenya. Hiyo ni kusema ukweli. Inaonyesha nyinyi hampendi Kenya, nyinyi ni wabinafsi. Tunataka mtu mmoja, endeni mjifungie mahali, mtuletee mtu mmoja mwenye atakabiliana na Ruto. Nimeona huyu munani Justice Maraga anataka kiti. Unataka kiti gani? Wewe ni project ya Ruto.
Na mimi nimeambia Wakenya mapema, Matiang'i na Kivutha Kibwana ni project ya William Samoei Ruto. Hao watu mkiwaona muwakimbize. So mimi najaribu kusema watu waweke tamaa kando, tuokoe Kenya. Kenya iko mahali pabaya, na kama hamtasimama hatutakuwa na option, basi Ruto atarudi ta mwingine, kwa sababu nyinyi hamjui maana ya uongozi. Hata saa hii kipofu akisimama na Ruto anapeleka nyumbani Ruto. Mimi naambia ukweli, naambia ukweli. I rest my case.